Tumshukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa maelezo mazuri ambayo ameyatoa, lakini tuseme tu kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu tunasikitishwa sana na kilichotokea. Sisi sio bunge pekee duniani, sisi ni sehemu ya jumuiya ya kimataifa. Wenzetu wote watakaposikia kuna waziri katika nchi fulani kama yetu na maofisa wake amefanya kilichofanyika, ni dharau ya hali ya juu sana. Hata panapokuwa na kosa la jinai limefanyika katika eneo la compound ya bunge, RPC anapaswa kunijulisha, na sisi sio kazi yetu kulinda jinai. Sisi hatulindi wahalifu, lakini lazima tujulishane, lazima tuambiane, lazima tutaarifiane. Mtu anaponunua samaki kilo 100, kwa akili ya kawaida watu wanunua samaki kwa kilo, watu wanunui samaki kwa futi. Halafu samaki mwenyewe kapikwa, ameshakuwa ni kitoweo. Sasa hii sheria ya kupima vitoweo hii inabidi hizi sheria tuzisome vizuri jamani. Hivi Watanzania sawa wanafunga milango ndo wale samaki? Yaani samaki mbichi aliyevuliwa huko atafika Dodoma baada ya muda gani? Halafu awe processed, bado urefu wake ni huo huo na ameshapikwa na kadhalika. Lakini kibaya zaidi, haijalishi, wapimaji wenyewe hao watu wa wizara wanapima mikono haina hata gloves. Chakula cha waheshimiwa, mikono bea kabisa, bea hivi, wanapima, wanashikashika wale samaki. Na sio wao peke yao, wamealika na waandishi wa habari na watu gani, wamejaa zaidi ya 20 ndani ya jiko. Na baada ya pale zikarushwa mitandao yote. Yaani ni kama mission fulani ya kuliweka bunge mahali ambapo hapastahili. Kwa hiyo
Azimio.
Kwa kawaida waheshimiwa wabunge, naomba mkubaliane nami, ukikasirishwa sana na jambo unasamehe. Kwa hiyo tusamehe.
Ni Vodacom Premier League, ligi yenye kasi zaidi ikidhaminiwa na mtandao wenye kasi zaidi. Timu zote naona ziko sawa kabisa tayari kwa kuanza mtanange huu. Hali ya hewa ni nzuri kabisa hapa uwanjani. Inaonekana mpira leo utakuwa mkali sana. Mpira umekwisha anza pale, naona unapigwa mbele pale katikati, rudishwa nyuma hapa. Anakwenda nani yule? Anasogea mbele pale, naona anapiga mbele pale. Dakika ni ya 3 kabla mpira hujapoa. Mambo yalikuwa mambo uwanjani hapa. Ilipiga cross moja hatari sana pale, ikagongwa kichwa, ikarudi, ikabounce, wanasema ikatambaa kwenye mtambaa wa panya ule, ikarudi, akafumua shuti kali sana moja kwa moja wavuni.
Cheki mechi live mtandaoni bila kukwama. Kuwa shabiki super kwenye mtandao super pekee Tanzania. Chagua Vodacom sasa.
Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.